Bwana Yesu apewe sifa, wana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Leo ni siku nyingine ambayo imempendeza Bwana kwa mimi na wewe kuwepo katika siku nyingine tena ya maombi ambayo Bwana ameifanya. Kama ilivyo hapo awali nilisema tutaingia kwenye maombi ya siku 6, na hivi leo muda si mrefu tutaingia kwenye maombi maalum kwa ajili ya kukomboa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo maombi haya yatakuwa live ndani ya siku 6, tutakuwa na maombi haya. Mungu akubariki sana, na pia usiache kufuatilia channel yetu hii, na pia usiache kufuatilia akaunti yangu ya Facebook kupitia akaunti ya Mtume na Nabii Matajiri. Pia Instagram tunapatikana kwa jina la HVT Channel. Kwa hiyo usiache pia kushare, usiache kulike. Pia tunakukaribisha sana uweze kusapoti kipindi, uweze kusapoti channel kwa namna moja au namna nyingine ambavyo Mungu anaweza kukukusudia kukubariki. Ninaomba usiache kusimama pamoja na sisi, kwa sababu baraka zako ni lazima na mpenyo wako ni lazima na kuinuliwa ni lazima. Kwa ni wakati wa kusimama, ni wakati wa kuinuliwa, ni wakati wa kubarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ninaomba majira haya ambayo tunaenda sasa kwenye ibada, wakati tunaenda kwenye kipindi, ninaomba ukasimame sawa sawa, ukaombe sawa sawa. Kile ambacho kitaongozwa kwenye maombi nitayaongoza mwenyewe haya maombi. Kama ni kupambana vita, pambana. Kama ni kumshukuru Mungu. Na ni maombi ya dakika chache, lakini yatakufanya uinuliwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ninaitwa Mtume na Nabii Matajiri. Basi usiache kusapoti kwa namna moja au namna nyingine kipindi hiki, kwa sababu tunakoelekea tunaelekea kwenye kipindi cha maombi, na pia kutokana na changamoto moja au nyingine kutokana na mtandao, basi waweza kusapoti channel hii kwa kupitia namba za simu ambazo zitapita chini ya skrini yako. Pia waweza kutoa sadaka yako kupitia namba zilizopo chini ya skrini yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Basi waweza twende kwenye ibada sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen.
Omba hapo ulipo leo, naita malaika, naita malaika, malaika wa majibu lazima washuke, walete majibu yako uliyomwomba Mungu kwa muda mrefu. Iwe ni watoto waanze kushuka, iwe ni afya ianze kuja, iwe ni uchumi uanze kukaa sawa, iwe ni kazi au biashara ije sasa, iwe ni mifugo lazima ije, lazima ije kwa damu ya Yesu. Leo naita, leo naita, leo naita, iwe unateswa na majini, iwe unateswa na mapepo, iwe unateswa na mizimu, hiyo mizimu sasa ianze kukuachia, ianze kukuachia, ianze kukuachia, ianze kukuachia, ianze kukuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa mapepo yanayokutesa. Amen. Sema Bwana Yesu, sasa hivi ninakamata wale wanadamu wenye tabia ya kuziba baraka zangu, wanaozuilia milango yangu. Sasa hivi popote walipo, popote walipo, tembeza fimbo yako, kwa sababu bila wao nisingelogwa, bila wao nisingetumiwa jini. Bwana Yesu apewe sifa. Tambua pepo linapokuja kukamata maisha yako. Kuna mwanadamu aliyeenda kuliomba pepo akalirusha. Sio kila mchawi ndiye anayekuloga wewe, bali kuna mwanadamu ndiye anayekuloga. Leo hatudili na wachawi, tunadili kwanza na hao wanadamu wenye kawaida kutupa mapepo kwako, kwa sababu yeye ana kawaida kuenda kununua mapepo analeta kwako. Haleluya. Nimekutana na jini moja hapa hapa. Mtu kaenda kununua jini Dubai, kaja kumloga mtu hapa Morogoro. Nikaona huyu ni jobless. Lakini tambua mtu ametumia gharama ya kwenda Dubai kununua jini. Maana yake kilichopo ndani ya huyo mtu ni kikubwa. Haleluya. Maana yake ndani yako kuna kitu kikubwa ambacho wewe mwenyewe hujajua. Kuna mwingine anaona nina gari na nyumba na kula, anaona kawaida. Kumbe umeibiwa. Sema nimeibiwa. Sema nimeibiwa. Kwa unaweza kuona kwamba baraka zangu nilizonazo mbona sina shida. Umeibiwa. Au kupaswa uwe hapo. Ungekuwa umefanikiwa wewe, usingekuwa unafanya kazi, usingekuwa unafanya biashara, ungekuwa unakunja nne tu. Huyo ndiye mtu aliyefanikiwa. Anacheza na mtandao tu, vipi? Oh, eh. Huyo ndiye mtu aliyefanikiwa. Mtu ambaye aliyefanikiwa huwezi kumkuta mtaani. Yeye muda wote yupo anacheza na kompyuta tu. Kupokea simu, halo? Imekuwaje? Shilingi ngapi? Anatakaje? Umekopa shilingi ngapi? Kwa hiyo tunalipa riba shilingi ngapi? Lini? Saa ngapi? Mwaka gani? Huyo ndiye mtu aliyefanikiwa.
Sio wewe, hey bosi, hey bosi, ukiona simu ya bosi unatetemeka. Wewe hujafanikiwa. Aliyefanikiwa ni yule ambaye ana control vya kwake mwenyewe. Lengo langu mimi kila mmoja awe na chake mwenyewe. Hakuna kuwa mtumwa. Protocol ya Mungu, kila mwanadamu ambaye ameumbwa na Mungu, anayemwabudu Mungu, yeye ndo awe mwajiri. Yeye ndo awaajiri watu. Sio sisi tunaajiriwa na mafilimason. Tunaajiriwa na mapepo. Yaani kuanzia kampuni cha kwanza unaambiwa hiyo kampuni ikifika kuna perfume lazima ujipulizie. Nishawahi kufanya kazi kampuni moja na ficha. Yaani ukiingia lazima ujipulizie hiyo perfume ili unukie humo ndani sawa sawa na hiyo perfume. Kupeleza ile perfume unakuja kutambua masiri ya na masiri za nani. Kuna siku nitakuja na vitu vya Freemason wanavyotumia perfume zao. Kuja kutambua hiyo siri, kuna watu hapa wanapakaga perfume kumbe za maiti. Nimewastai. Siku moja nitakuja kukumfundisha. Nakwambia na ile uliacha nyumbani kwako, ile uliacha nyumbani, utaenda kuichoma moto mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu unaweza kuona kabisa kwamba mtu bwana ananukia nukia kiofisi ofisi, sio kiofisi. Ile perfume ina maagano. Ukitafuta kampuni zote ukuti hiyo perfume. Sababu siri ya hiyo perfume, ukiingia mle ndani unakuwa na akili ya perfume. Unakuwa na akili ya, yani ukinavyofanya kiperfume perfume. Ukitembea yani unakuwa unafanana na ile ofisi. Uonagi kampuni na kampuni wa. Mfano tuchukulie watu wanaofanya kampuni ya umeme hapa Tanzania. Akili zao kama zimeruka. Ukianzia manager mpaka wakusanya nguzo wote ni akili zao ni lahana mtupu. Kwa nini? Agano, sema agano. Kwa hiyo leo hii nataka nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi tunasimama wanadamu ambao kazi yao kuchukua pepo kukuingiza kwenye maisha, kukuletea kwenye maisha yako. Iwe ndugu yako, iwe nani. Tunaachia kifimbo cheza, sema kifimbo cheza. Sema kifimbo cheza. Sema Bwana Yesu, saa hii, saa hii, kwa jina la Yesu, ninaachilia ile fimbo kwa wale wote waliozoea kuleta mapepo kwenye maisha yangu. Ile fimbo itembee sasa, itembee sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo fimbo iwe chalaze, iwe chalaze, iwe chalaze kwa jina la Yesu. Hiyo fimbo iwe chalaze, iwe chalaze, iwe chalaze kwa jina la Yesu. Ewe fimbo saa hii, pigwa wote, pigwa wote, pigwa wote, pigwa wote, pigwa wote, pigwa wote. Fire, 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 fire. Kila mwanadamu aliyezoea kununua majini juu ya maisha yangu, kila mwanadamu aliyezoea kupeleka majina yangu, majina ya watoto wangu, majina ya uzao wangu kwa waganga, leo hii au wachawi au wanadamu wenye asili ya uchawi au wanadamu wenye asili ya ushirikina, leo hii pigwa fire, pigwa fire, pigwa fire. Hebu kamata, kamata, piga fire. Omba, omba, omba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo nakamata, nakamata, iwe ni mapepo, iwe ni majini, iwe ni wanadamu ambao wenye asili ya majini, iwe ni wanadamu wenye asili ya uchawi, iwe ni wanadamu wenye asili ya mapepo. Leo nakamata hao wanadamu, nakamata hao wanadamu popote walipo, iwe Tanzania, iwe ni Kenya, iwe Uganda, iwe South Africa, iwe Marekani, iwe Malawi, iwe Canada, iwe Ufaransa, popote pale mlipo, kwa damu ya Yesu. Au Australia, sasa nakamata kwa damu ya Yesu, iwe Burundi, oh, iwe Malawi, iwe Zambia, nakamata leo. Oh, rabashata, rabashata, leo nakamata, nakamata mapepo yote, mapepo yote yenye asili ya wanadamu ndani yao. Oh, sasa nakamata, sasa nakamata, sasa nakamata kwa damu ya Yesu. Lazima uachie maisha yetu, lazima uachie maisha ya watu hawa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo nakamata, nakamata shetani, achia maisha yao, shetani achia maisha yao. Leo nakamata, pigwa fire leo, pigwa fire leo. Kasirika, kasirika, kasirika. Oh, rabashanda, rabashanda, rabashanda. Rundini hapa, rundini hapa. Oh, rabashanda, kamata wanadamu wanaofuatilia huduma, au wanadamu wanaochafua huduma kwa damu ya Yesu. Oh, rabashata, oh, rabashata, kasirika, kasirika. Wanaochonganisha ndoa yako, wanaochonganisha kazi yako, wanaokuletea figisu kwenye kazi, kwenye biashara, wanaozuilia baraka zako, wanaozuilia mume wako asije, shaikamata.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, leo nawakamata, leo nawakamata kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Leo nakamata, nawakamata. Oh, rabashata, rabababa. Kasirika, kasirika, piga fire, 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 more fire, more fire, more fire. Naachia moto, naachia moto, naachia moto kwa mapepo yote wenye asili ya wanadamu wanaofuatilia maisha ya watu, wanaoharibu ndoa za watu. Leo nakamata, pigwa fire, pigwa fire, pigwa fire, pigwa fire kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo nakamata. Amen. Hebu fanya namna hii, kunja ngumi yako namna hii. Yona nitazama sasa popote ulipo. Kunja ngumi yako namna hii. Ndani ya hizi siku 6 watajuta, sema watajuta. Kwa hiyo wale wanatuona kama kichaa, ila mapepo na wanadamu wenye asili ya mapepo watajuta, sema watajuta. Sema saa hii. Kunja ngumi yako namna hii. Hata unanitazama popote ulipo, kwenye kazi, kwenye gari, nyonga usiteni kwa mkono mmoja. Haleluya. Sema saa hii. Nakamata yule mwanadamu mwenye asili ya uchawi ndani yake, mwenye asili ya ushirikina ndani yake, mwenye asili ya uganga ndani yake, saa hii pigwa fire, pigwa fire, pigwa fire, pigwa, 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 pigwa. Hebu ponda, ponda, ponda. Ponda hao, ponda hao. Oh rabashata, oh rabashata. Leo naponda ponda vichwa vyao, naponda ponda miguu yao, naponda ponda matumbo yao, naponda ponda maisha yao, naponda ponda watoto wao, naponda ponda uzao wao, wale watu wasimamao wanaoziba riziki ya maisha yako, wanaoziba mpenyo wa baraka zako. Leo nawaponda ponda, leo nawaponda ponda, leo nawaponda ponda. Pondwa leo, pondwa leo, pondwa leo, pondwa leo, pondwa leo, pondwa leo. Double fire, double fire, double fire, double fire, double fire, double fire, double fire. Leo nakamata, leo nawakamata.
Unaangusha, unaangusha.
Amen. Kamata namna hii. Sema saa hii. Wenye uhitaji watoto simpo? Simpo mnaotaka watoto? Wengine mna wake mpo kwenye ndoa, najijua uko peke yako, kumbe mna wanawake wa sita kwenye ndoa moja. Au wenzako sita tunaanza kufunga. Haleluya. Sasa hao sita tunawapunguza. Ndoa ni ya watu wawili, sio watu sita. Sema saa hii napunguza watu wote ambao sio wa faida kwenye maisha yangu, nawapunguza, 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 nawapunguza wote, wote, wote. Fire, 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 fire. Pole. Haleluya. Kamata namna hii ili kombola mapepo ndo naliona. Sema kwa jina la Yesu. Leo hii, eka mikono yako namna hii. Leo tunang'oa ndani umasikini tunautupia. Kwa angalia pa kutupia, usije ukamtupia jirani yako. Pakubwa hapa, pakubwa hapa. Hakikisha hata wewe uliopo hapo sio unayatoa kitandani unatupia kwenye kabati. Haleluya. Angalia mahali pa kuyatupia, kama ni mlango wa chooni, kama ni chini, baadaye utayazoa utayatupa. Kwa hiyo angalia pa kutupia. Kaa vizuri, tafuta mahali vizuri. Usije ukamtupia jirani yako. Wa huko mnatupia dirishani, wa huko mnatupia dirishani, wa huko tupieni mlangoni. Sio namgeukia jirani yako namna hii. Tunapiga magonjwa, tunapandikiza magonjwa, tunakuwa hatujafanya kazi kitu. Amen.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu. Sasa hivi cha kwanza nakamata roho ya magonjwa, toka ndani yangu. Toka! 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 Maumivu ya kichwa, chomoka! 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 Maumivu ya tumbo, toka ndani yangu. Toka ndani yangu. Toka ndani yangu. Maumivu ya kiuno na mgongo, toka! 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 Iwe ni ukimwi, iwe ni sukari, iwe ni typhoid, iwe kisonono, ugonjwa wowote, iwe ni TB, iwe UTI, iwe malaria, ugonjwa wowote, toka! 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 Iwe ni corona, Jina la Yesu, saa hii toka ndani yangu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo, magonjwa usirudi. Sema kwa jina la Yesu, sasa hivi roho ya masikini niachie, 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 toka, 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 roho ya magonjwa toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, kwa jina la Yesu. Roho ya magonjwa niachie haraka, niachie haraka. Roho ya masikini toka ndani yangu, roho ya masikini toka ndani yangu, roho ya kutokumiliki toka ndani yangu, roho ya ufukara toka ndani yangu, ukame wa vyakula, ukame wa afya, ukame wa fedha, kwa jina la Yesu, saa hii toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, kwa jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana. Moto unawaka.
Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto,
Yes. Kanyaga namna hii. Kanyaga namna hii. Moto unawaka. Yes.
moto, huo moto,
Kanyaga namna hii. Twende. Moto unawaka.
oh,
Moto unawaka.
moto, oh, moto, kwa wachawi,
Moto unawaka. Hey! Moto unawaka. Moto unawaka.
eh, sema moto,
Moto unawaka. Hey! Moto unawaka.
moto, sema moto,
Moto unawaka. Moto unawaka.
eh, sema moto,
Moto unawaka. Moto unawaka.
moto, sema moto, oh, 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 moto, moto, oh, moto, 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 ba, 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 ba,
Moto unawaka. Moto unawaka. Oh. Moto unawaka. Moto unawaka. Moto unawaka. Moto unawaka. Moto unawaka.
oh, moto, unawaka, oh, moto, moto, unawaka, oh, moto, moto, moto,
Yes. Hey. Moto unawaka.
huo moto,
Moto unawaka.
moto,
Moto unawaka.
eh, sema moto, sema moto wa Yesu, eh, baba, kwa wagonjwa, moto, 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 kwa wachawi, moto, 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 huo moto, kwa mapepo, moto, moto, Baba moto,
Moto unawaka. Moto unawaka. Fanya namna hii. Moto unawaka. Moto unawaka. Moto unawaka. Moto unawaka. Yes. Moto unawaka. Moto unawaka. Moto unawaka. Yes. Moto unawaka. Moto unawaka. Moto unawaka. Moto unawaka. Moto unawaka. Moto unawaka. Moto unawaka.
eh, moto, moto,
Moto unawaka. Moto unawaka. Moto unawaka.
eh, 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 moto, moto.
Moto unawaka. Hebu ongeza makofi na utukufu kwa Bwana Yesu. Muda kama huu, saa kama hii, wasio na watoto baada ya miezi 9, tarehe kama leo, muda kama leo, baada ya miezi 9 utapata watoto wako katika jina la Yesu. Haleluya. Usio na kazi, muda kama huu, saa kama hii, majira kama haya, utapokea taarifa ya kazi yako mwezi ujao. Usiye na biashara, mwezi ujao, tarehe kama leo, saa kama hii, majira kama haya, utakuwa na biashara katika jina la Yesu. Wewe usiyeshika pesa, usiyeelewa maisha yako, mwezi ujao, tarehe kama leo, siku kama ya leo, utakuwa na chako. Mwezi wa 6, tarehe kama ya leo, mwezi kama ya leo, tarehe kama ya leo, saa kama hii, utakuwa na nyumba yako au kiwanja chako katika jina la Yesu. Mwezi wa 6, tarehe kama leo, saa kama hii, sipomiliki hata bodaboda, jamani, mtakuwa sasa mnaniuzi. Hivi kuna mtu ameelewa kweli? Nasema hivi, Baraka ninazoziona kwenye haya maombi sio ya kawaida. Kwa hiyo kama kuna mtu ametumika, anatumika kukupatia pesa, Mungu anachofanya anaenda kumuinua kiuchumi zaidi ili akuletee pesa nyingi za kufanya maendeleo yako. Kwa hiyo kuna watu wataenda kuinuliwa kupitia wewe. Kuna watu pia watainuliwa kwenye huduma kwa ajili ya kutegemeza huduma. Kwa hiyo na wewe jiandae kuinuliwa ili utegemeze huduma. Sio unasema unawaza niinuliwe kiuchumi Bwana ili niwe natenda kubaga moyo kila weekend. Mwambie Bwana Yesu niinue. Ikiwezekana kila siku niwe nafanya kitu fulani kwenye kazi ya Bwana. Haleluya. Kwa hiyo naona mpenyo mkubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mama ntilie oye. Kabla ya yote, sema Bwana Yesu, siku ya leo imebarikiwa. Imebarikiwa katika jina la Yesu. Na maisha yangu hayatabaki kama yalivyo, na historia yangu ikabadilike katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.